Wakazi wa Makongeni wamepewa ilani ya siku 5 kuondoka katika mtaa huo huku mipango ya ubomoaji ikishika kasi. Wale ambao tayari wamepokea fidia wameanza kuhama kabla ya mwisho wa notisi ya kuondoka. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa muda mrefu, wengi wao wakiishi eneo hilo kwa zaidi ya miongo 6, bado wana wasiwasi, wakishutumu serikali kwa kuvuruga maisha yao. Na kama anavyoarifu Ben Kirui ni kwamba serikali inasisitiza kwamba wakazi watapewa fursa ya kwanza kununua nyumba za nafuu ujenzi ukikamilika.
Ni saa za lala salama kwa wakazi wa Makongeni huku mipango ya kuwahamisha ikishika kasi. Wakiwa na siku 5 tu kabla ya tingatinga kuwasili kubomoa nyumba za mtaa huu wa zamani, baadhi ya familia tayari zimeanza kupakia na kuhamisha mali yao kwenda maeneo mengine.
Juu serikali imeamua, sisi hatuna uwezo, si tutaenda na Mungu atatusaidia tusoee. Kama watatupatia nyumba sisi tutafurahia.
Hapa nimekaa miaka mingi sasa, sisi tumestukiwa tuame na ni challenge.
Kwa mujibu wa serikali, zaidi ya wakazi 3,000 wamepokea shilingi 150,000 kila mmoja ili kuhama. Hata hivyo, licha ya kuthibitisha kupokea fedha hizo, wengi wanasema kiasi hicho hakiwatoshi kuanzisha maisha upya.
Nimekaa hapa kutoka 205 mpaka siku ya leo, ambao walikuja watu wa reli wakatuambia tunahama, lakini kama tunahama hatutawachwa hivyo.
Wanapopakia vifaa vyao kwenye magari, wakazi wanasema changamoto kubwa bado inawasubiri mbele: kutafuta makazi mapya, utaratibu mpya wa maisha na shule mpya kwa wanao.
Hii watoto wa junior secondary kupata hata NEMIS yao ni shida, hata kupata shule saa hii ni shida. Unaenda unaambiwa uchapata NEMIS, uende NEMIS, na hata kupata nafasi hiyo grade 9, grade 8 ni ngumu pia.
Aidha, wengine wanadai hawajapokea fidia yoyote licha ya kupewa notisi za kuondoka. Maafisa wa serikali wanasema ni takriban nyumba 100 pekee ambazo bado hazijalipwa, wakieleza kwamba kuchelewa huko kunasababishwa na masuala ya uthibitishaji kama vile majina na nambari za vitambulisho kutolingana. Wanasisitiza kuwa familia hizo zitalipwa mara tu taarifa zao zitakapothibitishwa.
Mimi nimekodishwa nyumba na mwenye nyumba ndiye alipata hiyo 150. Sasa mimi mwenye naishi sijapata pesa. Sasa unaona hiyo inakuwa shida kubwa, sababu sasa mimi nitahama aje na mwenye alipata pesa hayuko, mimi ndio niko.
Notice nilipewa ya kuhama, hakuna pesa nimepata, hata message imekuja kwa simu yangu hakuna.
Serikali inasisitiza kuwa wakazi watapata fursa ya kununua nyumba na kurudi Makongeni mpya pindi ujenzi utakapokamilika. Hii inaashiria mwisho wenye uchungu kwa wakazi wengi wa eneo hili la Makongeni ambao wameita eneo hili makazi kwa miaka mingi, huku serikali ikiendelea na mipango ya kujenga upya eneo hili. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.